Mkopo ndani ya masaa mawili, anakopa 700,000, anarudisha 4,300,000. Hao. Na huyu ni mwalimu kabisa, amesoma certificate, diploma, degree. Ndio maana nikawaambia NMB siku zote ni kwa nini, na nimewaambia jana na narudia hapa, mmeshafanya vitu vingi vizuri. Kama kuna mshindani wa NMB ni hizi taasisi ambazo zinatengeneza faida kubwa kwa kuwaumiza watumishi wa serikali, na hasa kwenye mamlaka za serikali za mitaa, hasa kada ya walimu. Yaani ninyi mkiweza kumanage kwamba mchukue asilimia 50 ya hawa wateja wao na walimu wakapata mikopo ya uhakika kutoka kwenye benki. Niliwaambia sheria ya Benki Kuu inasema 1/3. Mwalimu anaacha, anajua ameshakopa, amezidi 1/3, anaenda mikopo umiza, anachukua mkopo, anasarenda kitambulisho, anasarenda kadi ya benki, anasarenda na ajira yake. Ndio mambo ya utoro mnayoona leo. Utoro nilikuwa namwambia pale mdhibiti ubora, nikamwambia mdhibiti ubora, mimi nilimwambia walimu wafundishe tuition, kwa sababu hata taarifa yenu mnayosema kwamba si kuna utoro wa walimu mashuleni, kwa tuition ilikuwepo. Hauna uhusiano wote kati ya utoro wa walimu na kufundisha tuition, kwa hiyo hakuna hoja. Utoro kwa uzoefu ambao mimi nimekaa kwenye kazi hizi, tunao walimu wengi sana ambao wamechukua mikopo, wanakimbia kwenye vituo kwa sababu ya kudaiwa, na wanadaiwa na idara ya elimu. Walimu mko hapa, walimu wametajirisha watu wengi wanaoisha microfinance bubu. Yaani mtu anaisha tu, anaanza na mtaji wa milioni 2, wala hamtafuti afisa mifugo wa kijiji, wala hamtafuti afisa ugani wa kata, wala hamtafuti mtendaji wa kijiji, anamtafuta mwalimu. Na tumeanza kuwa na baadhi ya walimu wenzetu ambao wanakuwa ni madalali wa wakopeshaji. Wakuu wa shule mko humu, hizi kesi zimeshapita nazo sana. Matokeo yake sasa ni nini? Utaona kesho kila siku, ukiacha nadhani sasa TV ndio zimepunguza kasi. TAKUKURU kila siku wamekamata wakopeshaji waliochukua vinua mgongo vya walimu. Mdogo wangu dadangu huko hapa Gamba, afisa utumishi. Wakati mimi nikiwa mkuu wa mkoa wa Simiyu nilisema ni marufuku. Kwanza nilianza kuuliza, hivi mkopeshaji wa mtaani anajuaje kwamba huyu mwalimu anastaafu mwakani? Anajuaje kwamba kiinua mgongo chake kimetoka? Maanake upo mchezo unaofanywa kati ya ofisi zetu za utumishi kwenye halmashauri na wakopeshaji binafsi. Na ndio maana utashangaa kiinua mgongo kimeingia saa 4 asubuhi, saa 6 mkopeshaji alishafika pale kwa ajili ya hela yake. Mnafahamu namna ambavyo walimu wengi wamestaafu, hela ya kustaafu hayuko nayo mkononi. Sasa elimu hii, jambo hili ambalo NMB mnalifanya, this is the proper solution. Tuna watu huko wanakopesha, taasisi ziko mfukoni, hata kodi halipi ya serikali. Anakuja na fomu pale, mwalimu anakopa 500,000, anakuja kudaiwa milioni 2. Mwalimu anaanza kuondoka hadi darasani. Unakuta anakaa kimachale machale. Hata mwalimu wenzetu akipita asema, mwalimu unaendeleaje? Anadhani amekuja kuitwa kama mwenye deni amefika. Kwa wakuu wa shule ni lazima mweke udhibiti wa ofisi zenu kule shuleni. Tuepuke watu wanaokuja shuleni kusainisha mikopo walimu. Umuulize, wewe ni benki? Akija kwako akijitambulisha, na wengi hawa hawaendi hata kwa mkuu wa shule. Anakuja tu ameshatengenezewa connection huko, anampigia mwalimu, upo nakuja. Na mwalimu anafanya siri, anasaini zile fomu kisirisiri, anachukua milioni 1. Mtakuja kujuana siku likipuka hiyo bomu. Anajaisha fomu 3. Amekopa milioni 1, atarudisha milioni 3.5. Ile milioni 3.5 haioni, anasaini chini pale. Wanaanza kuja pale. Anatoa hela inafika milioni 1 imemalizika. Wanamwambia bado milioni 2. Mimi nilichukua milioni 1, anamwambia fomu hizi hapo ulijaza mwenyewe. Sasa ni vizuri na nyinyi wenyewe kuwa mkuu wa shule ni kiongozi, ni mzazi. Hata kwenye vikao vya pale shuleni zungumzeni kwa walimu. Tuna walimu watu wamekuja huko.
Nimezungumza nao juzi, mlikuwepo. Mimi nimekaa Simiyu nikiwa mkuu wa mkoa. Hawa walimu wapya hawa wa kike kadanganywa, ameshachukua bodaboda ya boyfriend, ameshamkopea boyfriend bajaji, boyfriend kapotea na bajaji, mwalimu anadaiwa huko, kaondoka kwenye one third, kaenda kakopa mtaani. Ni vizuri wakuu wa shule mwe mentor kwa walimu wapya huko, mwafundishe, mwafundishe, mwafundishe. Akipata mchumba asikimbilie kumchukulia mkopo, angalau waambie, hata kama ni sikio la kufa lisikii dawa, lakini akumbuke kwamba ulimwambia kama mkuu wa shule. Tuna utoro mwingi huko kwa sababu ya mambo haya ambayo ni very social. Watu wako huko frustrated. Anataka tuna kijana hapa aambie mimi nataka kuoa, wameshaenda kwenye kufanya biashara, nichukulie mkopo wa bodaboda. Kwa nia njema kabisa anasema namchukulia mwenzangu hapa, uchumi uende kwenye nyumba. Mwenzake apata bodaboda, akapata bajaji, shuu, amepotea. Mimi nawafahamu walimu wengi ambao wamekatiza masomo yao kwa sababu ya kukosa hela kulipa chuo kikuu. Wengi. Kama kuna kada inapenda sana kujiendeleza ni kada ya mwalimu. Mwalimu anakuja Bodafasta, wale wameajiriwa 2006 walikuwa na majina mengi, hata walioita Bodafasta, wale Bodafasta sasa wamekuwa ni satellite, wamewashinda hata walikuwa na watania majina mabaya. Kaingia na certificate yake ya crashing program, ameshaenda diploma, amefanya A2D, amefanya degree, amefanya masters. Tuna walimu wengi, lakini tunao walimu wamekatisha masomo yao kwa sababu anaenda kusoma chuo kikuu, watoto wanaanza shule, ana ujenzi, ana wazazi wanaumwa, ana extended family. Lakini benki mnakuja na modo ya kumsapoti mwalimu anayetaka kujiendeleza masomo yake. NMB wako tayari kumsapoti. Ni jambo la kuwapongeza sana watu wa NMB. Wazazi ambao wataona matangazo rasmi ya watoto wanaotaka kusoma pre-form 1, walimu proper wa serikali wenye vyeti qualified wako tayari kusaidia kuandaa watoto. Sio, umeelewa? Walimu wameshakuwa wengi. Sisi huko zamani tulikuwa tunamaliza walimu wachache. Form 6 ndio wanakuja kufundisha. Alikuwa nikipanga darasani kwake anakuja hapa anajigeuza anaanza kufundisha kabla hajaenda chuoni. Sasa leo walimu wapo. Walimu wetu wako trained, ethical, professional. Piga pale bango lake. Pre-form 1. Shule gani? Shule gani hapo? Shule ya jirani hapa ni ipi? Pre-form 1 Mabatini Sekondari, kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 12 kamili. Baada ya hapo mwisho 10 mpaka 12. Ijumamosi na Jumapili kuanzia saa 3 mpaka saa 6. Baada ya hapo kuanzia saa 9 mpaka saa 11 wanaenda nyumbani. Hafundishiwi chumbani, hafundishiwi guest, hafundishiwi ukumbini, anafundishiwa kwenye madarasa proper na walimu wetu. Form 4 fighting for food, F F F F. Unataka huyu mwanafunzi umfundishe physics na chemistry na biology na mathematics form 4 mwezi wa kwanza mpaka Novemba afanye mtihani wa taifa. Nikamwambia huo ni ukatili wa kielimu. Haiwezekani umemchukua mtoto ana division 0 form 3 kuingia form 4 na unamfundisha masomo yote physics, chemistry na biology na mathematics mwezi Novemba afanye mtihani wa taifa kwenye hayo masomo ambayo amepata F toka anaanza form 1. Huo ni ukatili wa kitaaluma. Nikasema nayo ni maelekezo ya kwangu. Wakuu wa shule, nendeni mkaasesi watoto wote ambao toka wameingia form 4 mwaka huu 2022 amepata 0 primoko, amepata 0 trial exam, amepata 0 moko. Badilisha gia. Watoto hawa wafundishwe masomo matano, na taasisi ni masomo matatu. Masomo matano wafundishwe. Physics afundishwe civics kwa maana ya uraia, Kiingereza, English, Kiswahili, historia, jiografia. Masomo matano. Na huu utaratibu tutaanza kuufanya rasmi kuanzia mwaka huu, form 3 wa mwaka huu. Watoto wanapofanya ule mtihani wa kuingia form 4, tunachukua yale matokeo tunayaassess. Ndio maana ya kamati ya taaluma inakaa. Mna assess hao watoto wamepata 0. Tuwapunguzie mzigo wa masomo 11 wa concentrate na masomo matano. Na mnapata walimu wao kabisa, mnawaambia sasa watoto hii darasa ni form 4B na form 4A. Form 4B hawa ni wale ambao wamepata F zote au wamepata 4.33. Unajua hii ni zero inayosubiria kukaribishwa ndani. Anafundishwa masomo matano. I'm telling you, ukimtoa mtoto kwenye tension ya kupata ma F ya physics, kemia na biology, ambao pengine kwenye msingi hata hao walimu hawakuwapata akiwa form 1, tutawasaidia watoto hao kutopata zero. Inauma sana mtoto anakaa miaka 4 anaondoka hana cheti shuleni. Hapo sisi tunashangilia tunasema kwamba afanye masomo 11. Hapana. Na ninaamini wanaofanya mapitio ya mitaala hilo jambo wataliangalia. Tunapoenda kwenye ngwe ya mwisho ya kuandaa watoto kwa ajili ya mitihani ya kidato cha 4, wabaki na masomo matano ya kipaumbele kwa ajili ya kujiandaa ili kuweza kuwasaidia watoto kuondoka kwenye daraja sifuri. Hatuna sababu ya kuendelea kumwadhibu mtoto na viboko kwa sababu hajafanya homework ya physics ambayo amepata 0 ya physics toka form 1 mpaka leo mwezi wa 9 atandikwa viboko kwamba hajafanya homework ya physics, anatandikwa kiboko kwamba hajafanya homework ya chemistry. Hapana. Hapana. Hivyo ni viboko vya kumuonea. Kwa hiyo maandalizi ya mtihani wa kidato cha 4 mkoa wa Njombe, tunapoenda kwenye maandalizi, watoto wote ambao wamepata division 0 kwenye mitihani yote ya majaribio kabla ya mwezi wa 9 waweze kuondoka kwenye masomo yale ya lazima, physics, kemia, biology, mathematics, wabaki na concentration ya masomo matano ya kipaumbele ambayo hata akifaulu bado taasisi yake inamruhusu. Ndio maana utapata division 1, utapata F ya hesabu, utapata penalty ya division 3, lakini utaenda kwenye kombi yako.
Arise Secondary School ni shule ya sekondari mchanganyiko ya bweni, ipo Nsalala, mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya. Ina mandhari nzuri, natoa taaluma bora na maadili mema kwa wanafunzi.
Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 10 mwezi wa 10 2022. Masomo yatakayofundishwa ni hisabati, Kiingereza na science. Fomu zinapatikana kwa shilingi 15,000 tu shuleni Arise Sekondari, Mwanjelwa, Kabwe Friendship Stationery, duka la Lightness Ndelwa, Mwanjelwa soko jipya nyuma ya Voda Shop, Mbalizi, duka la Mama Nuru mtaa wa Mbembela, Dar es Salaam, Msimbazi Center chumba namba 12, Songwe Viwandani Kumekucha Sacco. Mtihani wa kujiunga na kidato cha kwanza utafanyika tarehe 22 mwezi wa 10 2022.
Mawasiliano tupigie 0767 11 88 22, 0763 73 53 60.